Baada ya kuzagaa stori nyingi sana kwamba Q Boy Msafi amefulia, yaani ni mshikaji ambaye ana tabia mbovu kitaani, umeona? So eNewz imekutana naye, imepiga naye story. So Q Boy anasema kwamba hajafulia, na hii ni baada ya kuonekana location akiwanyoa baadhi ya wasanii. So tunaenda kushoot video, jamaa yuko na mashine yake pale, umeona, anapiga watu maway, mpiga watu makat fulani hivi na nini. So watu wakasema kwamba da, Q Boy bana, hatua alofikia kwa ananyoa wasanii location tena itakuwa amefulia. Anasema kwamba kinyozi ndo kazi yake, yani amenyoa sana, hiyo ndo kazi ambayo imemsomesha, lakini pia ndo kazi ambayo imemtoa kimaisha. Kwa hiyo kumuona location ananyoa baadhi ya wasanii si kwamba Q Boy Msafi amefulia. Amenyosha maelezo kupitia eNewz. Q Boy.
Kiukweli kwenye swala la kuwa kinyozi hawajakosea. Mimi ni kinyozi since nafikiri hakuna anayenijua, na naamini siwezi kuacha asilia yangu kwa sababu introduction ya kazi ya kinyozi imeniintroduce kwa vitu vyote navyovijua. Ukiangalia mziki mimi nilifanya huku nikiwa kinyozi. Maswala ya design, sijui kufanya modo na vitu kama hizo, nilikuwa napata hela kupitia njia ya kunyoa, ndo naenda kulipa shule. Pia nimelipa kupitia njia ya kinyozi. So kwa hiyo mi siwezi kukimbia, mi ni kinyozi mpaka nakufa.
Kwa hiyo sasa hivi Q Boy amepumzika kwenye muziki, ananyoa. Tunasema hivyo, ni kweli?
Yaani bila kupumzika kwenye mziki, kila siku mi nanyoa. Ukija mbona kuna location, nafikiri wale ambao walobahatika kuja location wananikutaga mi na play yani ninachukua vitengo vingi sana, kinyozi, mtu wa mavazi, mtu wa muonekano, mpaka na siku hizi nawauzia mpaka na yani ukitaka muonekano na kuuzia, ukitaka zile slogan yani damshi damshi zile nakupa. Mimi na vitu vingi yani package imejaa. Kitengo cha kunyoa natoka pale nachukua kama dola 50
Kwa kunyoa tu.
kumnyoa mtu, yani kumchonga na kumweka.
Kibongo bongo dola 50 shilingi ngapi? Kuna mtazamaji hajui.
Sema nikuweke sawa, sio kumdesign, Kumnyoa dola 50 ni kama 100,000 na 10,000 sijui kitu kama yao 20,000.
Kumnyoa kichwa. Kichwa cha msanii mmoja.
Ndiyo.
Watu wanasema Q Boy ni mdananda, utamuona huku nyuma yuko huku yupo, kumbe unaenda kwa sababu ya kunyoa bana.
Hapana, yani mi unajua mimi watu wengi sasa wajanja ambao wananijua huwa wananitumiaga kwa sababu wanajua nikiwa na Q Boy kuna kitengo hakiwezi kufeli, hususan watu wanaonitaga location wanajuaga mimi hata kwenye swala la kuongoza, kwa sababu mi sio kinyozi tu, kunyoa naendelea kunyoa, siwezi kuacha, na nimesema hicho ni kivuli changu mimi, introduction mpaka shule nilosoma nililipiwa kwa ajili ya kunyoa.
Tusiache kunyoa. Kwa ajili ya kunyoa.
Yani yule mtu ambaye alikuwa fahamu kwamba Q Boy ni kinyozi, mi ni kinyozi mzuri sana na naamini kwenye top 5 niko kwenye moja au mbili hapa Bongo.